KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Bana, mambo vipi mdau KASACO Media, karibu tena. Ni mimi Filson Munasi, Profesa Mosi Nite Mwamba Burani, na hapa nilipo ni Free Methodist Church NTZ, wakiwa na maandalizi makali sana kuelekea Agasti 22 kwenye mkutano wa vijana ulio hapa hapa nyumbani. Hii ni parokia ya Philadelphia huku chini sana F2. E bana, wana mengi ya kutueleza vijana hawa wawili ambao wanaandaa mkutano wa vijana ambao ni mahiri sana, unaopanga kuelimisha walio wengi sana na kuleta hamasa kubwa kwa vijana. Kaa hapo hapo na utulie, mengi yanakuja kwa upande wako. Habari ya saizi kiongozi?
Msalama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Maendeleo vipi? Erike mwalimu mwenyewe.
Ndio mimi.
Naam, kazi inaendaje?
Tunamshukuru Mungu, kazi inaenda salama.
Yeah. Mwenyezi Mungu amesaidia mpaka sasa tunahesabu ni siku kadhaa ili kufikia hatua hiyo, na ni mipango mikubwa kama tunavyoweza kuona. Kwa upande wako umejiandaje na mkutano huu?
Kwa upande wangu niseme nimejiandaa vizuri ya pamoja na msaada wa Mungu, naamini kila kitu kitaenda salama. Ndio.
Umehusikaje katika nyimbo ambazo zinaandaliwa mpaka muda huu?
Kwenye nyimbo nimehusika upande wa utunzi. Kuna baadhi ya nyimbo ambazo mimi nimehusika kwenye utunzi ya pamoja na hiyo kuzifundisha, niseme hivyo tu.
Unahisi mkutano huu utakuwa mkutano wa aina gani kwa vijana?
Mkutano huu kwa vijana ni mkutano tuseme yani ni mkutano ambao ni wa kawaida kwa sababu kila mwaka huwaga tuna mkutano kama huu, na ni mkutano ambao umewekwa rasmi kwa ajili ya kuwashauri vijana ya kutokana na hali halisi ya dunia ya, na ndio maana huu mkutano huwa unawekwa kwa ajili ya mafundisho zaidi kwa vijana.
Yeah. Mpaka sasa kijana ambaye anatuangalia kutoka KASACO Media na nje hapa Kambi Nyarugusu wanaweza waka enjoy vipi na mkutano huu? Aidha wakifika wanaweza wakapata manufaa yapi katika mkutano huu, wasirudi bure kama walivyokuja nyumbani?
Ya, kwenye mkutano na kama nilivyosema kwamba huwaga kuna mafundisho, kwa lugha nyingine tuseme mahubiri yale huwaga wanahubiriwa vijana, kuna nyimbo ambazo ndani yake kuna ushauri, kuna mambo mengi mengi tu yatatokea hapa ya.
Yes. Yeah. Yes. Burudani nyingi vile.
Yaani mtu akija kwa lengo la kupona, unajua sio kila mtu ambaye huwa anakuja kwa lengo la kupata neno. Kuna wengi hujaga na malengo tofauti.
Tofauti, yes.
Ikiwa umekuja kwa lengo la kupokea neno la Mungu, hapa neno lipo na litakujenga kwenye maisha yako baadaye.
Takujenga kwenye maisha ya kiroho. Flower Amos. Unayemwona hapa ni mwimbaji mkubwa sana kambini Nyarugusu, ameteka zone ya pili kwa kishindo kikubwa mno. Lakini ndo kwanza amekuja kuja tu. Hebu tumsikilize kwa uchache sana, na yeye pia ni miongoni mwa vijana wanaoandaa huduma hapa kanisani Free Methodist hapa F2. Habari yako?
Ni nzuri.
Kazi vipi?
Poa.
Au unapasua anga mwanangu, hebu tuambizane. Siri ni ipi mpaka uwe kwa viwango vile ambavyo unafanya?
Siri ni Mungu tu.
Okay.
Eh.
Yeah. Kazi yako ya uimbaji mpaka sasa mapokezi yamekuwa na unafuu sana, umekuwa umefanya na unachokifanya kinapokelewa kwa utashi mkubwa sana. Aliyoko nyuma ya ni nani?
Mi niseme tu ni Mungu ndo anasaidia.
Mungu anasaidia. Hamna mtu ambaye kidogo anakusaidia by the way moja mbili tatu ili kufikia hatua unazozitaka wewe kama wewe?
Wasaidizi wapo kwa sababu hata Biblia inasema wataendaje wasipopelekwa.
Maandiko hayo.
Eh.
Asikwambie mtu.
Tunapelekwa ndio maana tunaenda.
Okay, mkutano huu ni wa vijana ambapo utakuwa na mengi kadha wa kadha ili kuwafanya vijana wawe katika ubora sahihi. Kwa upande wako umeuandaaje mkutano huu?
Mi huu mkutano niseme nimeuandaa vizuri kwa sababu sikuanza kuandaa leo wala jana.
Yeah. Yeah, okay.
Ni muda mrefu nimeuandaa, kwa hiyo mimi nimeuandaa tu vizuri.
Yeah. Unawashirikishaje watu wengine ambao wako nje na hapa ambao sio waumini wa Free Methodist kushiriki nawe katika mkutano huu?
Mi niseme tu wakaribie ili tuchangie neno pamoja kwa sababu unaweza ukaja sehemu kwa sababu ya kuja kuangalia, kumbe kuna vitu ambavyo vitakulenga wewe.
Okay.
Kwa hiyo mimi niseme tu wakaribie tuchangie neno kwa pamoja.
Faida ya kijana kukaribia katika mkutano huu wa vijana ni upi hasa?
Faida ni kupokea tu mafundisho kwa sababu tunajua ulimwengu wa sasa hivi unawabeba sana vijana na vijana ndio wanatakiwa wafundishwe yani. Kwa hiyo ukija tu utakuja kufaidika yale mafundisho ambayo tutafundishwa.
Kuna wengine wanakuja wakitaka mafundisho lakini wanakuambia kwamba unakuja na tumbo lakini hujafuata kula. Hiyo imekaaje kwa upande wako?
Sasa unakuwaje na tumbo afu ukose kula?
Kwa lazima mlo wa hakika.
Wewe.
The Free Methodist. Tupe neno moja kwa watazamaji wanaotutazama muda huu wa Kasaco Media ili wanufaike na chochote kitu kutoka kwako na pia wawe na maandalizi mazuri kwenye mkutano huu.
Mimi niseme tu kwamba nawapenda sana, wakaribie kwenye mkutano, tuchangie neno kwa pamoja, na niseme kwa upande wangu mimi waendelee kunisapoti kwa sababu mimi ni mwimbaji kama ulivyosema hapo.
Yeah. Yeah.
Napatikana kwenye akaunti ya FP Gospel, naitwa Flower Amos, waendelee kunisapoti.
Okay, asante sana kwa muda wako.
Okay.
Teacher, tupe neno moja la faraja na la baraka ili watu wafurike kwa ukubwa zaidi katika mkutano huu.
Mimi ambacho unaweza nikasema ni kwamba tunawalika wote vijana wenzetu kuja kujumuika kwenye mkutano huu, kwa maana umeandaliwa, yani kimeandaliwa tuseme vikubwa yani.
Okay.
Kwa hiyo wakija kwa malengo kama nilivyosema, wakija kwa malengo ya kulipokea neno la Mungu, watapokea neno la Mungu, pia injili kupitia nyimbo. Kwaya ni nyingi tashiriki mahali hapa. Ya uponyaji upo, ndio.
Uponyaji upo? Yeah, kuna watu wanachezea faida siku hizi. Yeah.
Uponyaji upo.
Okay.
Unajua uponyaji nao huja kwa imani.
Yes.
Ya, mtu akija na imani la kupona atapona.
Wewe ni mwalimu kama sijakosea, by the way, I think mtu akikufuata umuonyeshe uhalisia wa mwalimu, aidha umfundishe by the way njia ambazo anaweza akazifuata ili awe kama wewe. Unatumiaje issue kama na hizo?
Sijaelewa swali vizuri.
Wewe ni mwalimu, anaweza akaja mtu akataka kuwa mwimbaji, unamfanyaje huyo mtu kuwa mwimbaji kama wewe, aidha na yeye awe mwimbaji kama anavyotaka yeye?
Unajua kwenye kundi zetu hizi za kwaya kuna watu tofauti tofauti.
Okay.
Kuna watu waga wanakuja tayari ana kipaji amejaliwa.
Yes.
Wewe kazi yako tu ni kuongezea ile kidogo ambayo unayo, ili vile asivyoelewa ukamuelewesha moja mbili tatu. Kuna wale ambao pia huja yani hawajui lolote ndio wanakuja, au sasa uwaga na changamoto nyingi.
Okay.
Unajua kumfundisha mtu kitu ambacho bado hajajua, na haya mambo ya kuimba ni afadhali hata ukawa na kipaji at least ulichozaliwa nacho, kisha ukawa unatafuta vile vya kuongeza ongeza.
Yes. Yes.
Ina maana kazi ni kubwa sana kwenye kumfundisha mtu jinsi gani ya kuimba nini na nini, lakini waga tunajitahidi.
Okay.
Cha muhimu tu ni mtu mwenyewe kuzingatia mazoezi, awe mtu mwenye kupenda kwanza anachokifanya, kama ni kweli anahitaji kujua kuimba au anapenda kwanza kuimba, kushiriki kwenye mazoezi yale ya siku kwa siku.
Yes. Kuna ile lingine la wanakwaya kutaka kushindana katika uimbaji, ambapo unahisi kutakuwa kwaya zaidi ya 8 hapa ambazo zitashiriki injili hii za ibada hili, lakini ukatokea labda kuna hili na siku labda kuna tunzo, kwaya ya kwanza inapewa tunzo, vitu kama na hivyo hivi vinatokea katika Free Methodist.
Mimi hilo sijawahi kuliona, na hilo waga linasemwa kutokana na mwili, tuseme mwili, unajua tukitoa roho kuna baki ni mwili.
Okay.
Ya, na hayo mambo yanasemekana kimwili kana kwamba eti kuna mashindano fulani, lakini tukienda kabisa kiroho, sisi hatuja hapa kufanya mashindano, tunakuja hapa kwa ajili ya kuwakilisha kile ambacho Mungu ametutuma sisi kukifanya duniani.
Ndio. Yes.
Lakini kwa sababu ya mwili ndio maana watu wanasema kwamba kuna mashindano.
Ayo yanajitokeza jitokeza, yeah.
Unajua mambo ya vijana, zile changamoto.
Yeah.
Hatuwezi kukataa kwamba ushindano haupo, upo, lakini sio kwamba ndo tunaweka kabisa kipaumbele kwamba tunakwenda kushindana. Hapana, kwa sababu tukiangalia yote ni Free Methodist itakutana hapa, kwaya zote zitakuwa za kwetu, na maana ni kanisa moja.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo hilo hapo siwezi nikaliweka kipaumbele kwamba tunakuja kushindana, lakini kwa sababu ya uvijana tu nini, hiyo inakuwaga la kindani ndani ile, unajua tena.
Yeah. Maji ya moto vijana ile ya. Yeah. Asante kwa muda wako mwalimu.
Asante pia.
Asante ndugu mpenzi mtazamaji wa Kasaco Media, na Yesu umemsikia vyema Herike mwalimu. Huyo ni mwalimu mahiri sana, ni mtunzi mahiri, ni mtunzi hatari sana. Ukija na wimbo wako hapo utanyooshwa vyema na speed utakaa katika right yake ambayo inatakiwa. Lakini upande wangu wa kushoto na mwimbaji mwingine ambaye ndo bado anakuja kuja, lakini kasi yake sio ya nchi hii, ana kasi hatari sana. Nitakapomwonea ni mbali sana, sio hapa karibu, ataangukia mbali sana huko. Lakini haya ni maandalizi ya mkutano wa vijana ambao yanatarajiwa kufanyika Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, Siku 3 mfululizo. Endapo utakuwa serious na mkutano huu, utakwenda kuchota madini mengi sana ambayo yatakunufaisha katika maisha yako, ambayo atafanya maisha yako yanakaa katika uhalisia wake, ambayo atafanya maisha yako yanyooke kwa mara moja na yasiwe na ya kupinda pinda. Mimi ni Filson Munasel Professor Mosi na hii ni Kasaco Media. Asante.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.